Okay guys, how are you? I hope you're doing fine. Kwa hiyo kwenye Black Friday offer. Katika ofa hii natoa jamani ofa ya kutoa bidhaa zangu zote. Manake mimi na digital product zote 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 kwa nusu bei kabisa. Yaani zote nusu bei. Kwa hiyo bidhaa ya kwanza kabisa ni hii kozi yetu ya uwekezaji na UTT-AMIS. As you know, this is the best course ever. Hakuna course kama hii Tanzania nzima, hata duniani haipo. Kwa hiyo ukitaka kujifunza kuhusiana na uwekezaji wa UTT AMIS katika mifuko yao yote sita, in short wana product saba, lakini mimi nafundisha kwenye mifuko sita yote. Utajifunza humu mifuko yote. Kama utahitaji kuwekeza kwenye Wekeza Maisha, kama utahitaji Watoto Fund, kama utahitaji mfuko wa Umoja, mfuko wa bondi au liquid fund, wewe mwenyewe utaangalia sehemu gani ya kuweza kwenda kujifunza. Kama haujui jinsi ya kuwekeza kwenye UTT, ingia kwanza kwenye hii kozi ili uweze kupata vitu vizuri zaidi vya kuweza kujifunza, ili uweze kuelewa unaanzia hapo unaishia hapo. Usikurupuke. Kuna baadhi ya watu huwa wanakurupuka, wanahisi UTT huwa ina print money tu, and then baadaye wanakuwa disappointed baadhi ya vitu kwa sababu hawajajua ni mfuko gani wa kuwekeza. Kwa hiyo karibu sana. Hii kozi ilikuwa inauzwa, ilikuwa ada yake ni 20,000, sasa hizi ni shilingi 10,000. Kozi nyingine hii hapa inaitwa uwekezaji wa hatifungani. Kuna baadhi ya watu wengi sana wanahitaji kujua na kujifunza jinsi ya kuweza kwenye hatifungani. Hii ni very short. Hii ni kozi ambayo ni short, short, short course. Fupi sana ambayo unaweza ukakaa ndani hata ya masaa mawili matatu, na hisi na masaa chini ya 6 ukajifunza vitu vyote vinavyohusiana na uwekezaji wa hatifungani, jinsi gani ya kupata faida kutokana na hatifungani za serikali. Hizi zinaitwa dhamana za serikali aka na government securities. Kwa hiyo kuna treasury bonds, kuna treasury bills. Wewe mwenyewe utaangalia ni sehemu gani. Ukipata hii elimu itakusaidia kufanya maamuzi yako ambayo unahitaji. Maana yake kuna bonds za serikali pamoja na za makampuni. Karibu sana. Ada yake nayo itakuwa ni 20,000, nusu bei. Kozi ya cryptocurrency kama unavyojua saizi crypto zote zipo kwenye bull run. Bitcoin ishafika zaidi ya dola 38,000, inaelekea dola 40,000, inaweza ikafika hata dola 100,000. Kwa hiyo huu ndio wakati mwafaka wa watu kuwekeza kwenye crypto. Bull run ni mwisho wa mwaka huu ndio hiyo inaanza saizi. Kwa hiyo wewe hebu jaribu kuja kabla Bitcoin haijafika dola 70,000, kabla kwa crypto zingine hazijafika huko kwenye mapesa mengi, njoo ujifunze jinsi gani ya kuwekeza kwenye cryptocurrency, hautojuta. This is very beautiful course na utajifunza vitu vingi. Ni shilingi 10,000 tu kwa sasa. Ilikuwa ni uzwa, ilikuwa ni ada yake ilikuwa ni shilingi 50,000. Kwa hiyo imepungua mpaka shilingi 10,000 offer. Fiverr kwa wale watu ambao wanahitaji kujifunza freelancing. Mambo ya freelancing, kama unahitaji kuwa freelancer, wa freelancer ni nani? Ni yule mtu ambaye anafanya kazi kwa muda wake mwenyewe na demand zake mwenyewe na kila kitu chake mwenyewe. Kwa hiyo utajifunza jinsi gani ya kuuza ujuzi wako kwenye majukwaa. Jukwaa lenyewe ni Fiverr. Hii course ilikuwa nilitoa ilikuwa bure, baadaye nikaiweka ilikuwa 20,000. Sasa hizi ni kwa shilingi 10,000 tu. Fungua account kwa kutumia simu, kwa kutumia laptop and then uze ujuzi wako. Utaenjoy sana. Okay guys, hiki kitabu kinaitwa Kileleni. Ndio maana mimi najiita Mr. Kileleni kwa sababu ya hiki kitabu. This is the best book ever. Kwa wale watu wote ambao wenye matatizo ya kuwahi kufika kileleni. Huwezi kupiga show wewe dakika zako sekunde 2, sekunde 3, mambo yanakuwa sio mazuri. Karibu ujipatie hiki kitabu. This is the best book ever. Yaani ukiingia kwenye hiki kitabu ukakisoma, ukitoka hapo wewe ni mshindi. Hiki kitabu miaka yote nilikuwa nakiuza shilingi 50,000. Yes, ipo hivyo, miaka yote nilikuwa nakiuza shilingi 50,000. Lakini leo hii kwa ofa hii Black Friday na ofa zingine zinazokuja, I don't know zitakuwepo lini. Guys, why hii ofa kabla haijapita, nakiuza shilingi 10,000 tu, kutoka shilingi 50,000 mpaka shilingi 10,000. It's very really good. Kuna kitabu hiki kingine kinaitwa Chemchemi ya Ujana, nilikuwa nakiuza shilingi 10,000, size kitabu hizo shilingi 5,000. Ni kitabu kizuri sana kama unahitaji kujua siri kwa nini Wajapani wanaishi maisha marefu kuliko nchi zingine zote duniani. Kwa nini wao wanaishi maisha marefu? Kwa nini wanawake wanaishi maisha marefu kuliko wanaume? Siri hizo zote zipo kwenye kitabu. And then stop giving a F word other people think. Wewe usiwape watu wao wanafikiria nini. Fanya maisha yako. Hii ni Quote kutoka kwa Gary Vaynerchuk. Okay guys, have a nice day. Thank you very much.